Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Karibu sana.
Morogoro oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais mgeni rasmi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mondlane Cyrus Castico, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Vijana, Wazee, Wanawake na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Stephen Kebwe, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Morogoro, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wa serikali zote mbili, waheshimiwa madisi wote, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa wawakilishi wa madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, ndugu zetu wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa, waandishi wa habari, wananchi wa mkoa wa Morogoro, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa ninaomba kwa dhati, kwa niaba yangu binafsi na wizara yetu kwa umoja, tukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukubali kuwa mgeni rasmi katika kuadhimisha sherehe hii muhimu ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2016, ikiwa ni mbio za mwenge za kwanza toka serikali ya awamu ya tano iingie madarakani. Tunajua unayo majukumu mengi ya kulitumikia taifa letu, lakini kwa kuthamini shughuli hii umeamua kuja kuungana nasi na Watanzania wote. Ninaomba nikushukuru sana. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na vile vile Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi kubwa wanazozifanya kusimamia maendeleo ya Watanzania katika kupeleka mbele taifa letu. Tunawashukuru sana. Lakini pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi na viongozi wa mkoa wa Morogoro kwa kukubali kuwa wenyeji wa sherehe hii ya kitaifa na kufanya maandalizi mazuri ya sherehe yenyewe. Ninasema asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha nimshukuru sana Mheshimiwa Mondlane Cyrus Castico, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Vijana, Wazee, Wanawake na Watoto wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watumishi wa wizara yake Na watumishi wenzangu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ushirikiano mzuri waliouonyesha katika kuandaa, kuratibu na kusimamia shughuli hii kwa mafanikio yaliyotufikisha leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio za Mwenge wa Uhuru ni ishara ya kudumisha uhuru wetu. Ni ishara ya amani, mshikamano, uzalendo na umoja wa taifa letu. Mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa zikitumika kikamilifu katika kuchochea maendeleo ya wananchi wa Tanzania kwa kuwahamasisha kubuni, kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naungana na Watanzania wote kuishukuru Serikali ya Awamu ya Tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kusisitiza uwajibikaji, uchapakazi na uadilifu katika kutumikia jamii ya Watanzania. Dhana hii ndiyo falsafa ya mbio za Mwenge wa Uhuru toka ulipoasisiwa na marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kawaida mbio za Mwenge wa Uhuru hubeba ujumbe maalum kila mwaka kulingana na mahitaji ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Ujumbe huu ndio mwongozo wa kuhamasisha wananchi wa Tanzania kufahamu na kutekeleza kwa makini vipaumbele vya kitaifa kwa wakati husika. Hivyo basi, ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2016 utazingatia kauli mbiu isemayo vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa. Vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa. Aidha, pamoja na kauli mbiu hii, suala la mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, dawa za kulevya na rushwa yataendelea kusisitizwa kwa wananchi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha ujumbe huu unafika kila sehemu ya nchi yetu, wizara zetu mbili zimeshirikiana na wadau mbalimbali kuchapisha machapisho mbalimbali kama vile mabango na vitabu vyenye ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru nilioutaja ili kuhakikisha ujumbe huu unawafikia wananchi wote wa Tanzania kwa urahisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kukujulisha wewe na Watanzania wote kwamba baada ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ambao utaufanya hivi punde, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa siku 179 katika mikoa yote 31 na halmashauri za wilaya 179 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi hii itafanywa na vijana 6 kutoka Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako ninaomba nichukue nafasi hii kutambua na kuthamini sana mchango mkubwa uliotolewa na taasisi mbalimbali katika kufanikisha uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2016. Naomba nitumie muda huu kutaja baadhi ya mashirika na taasisi hizo kama ifuatavyo: Taasisi ya Kupambana na Kuzuia Rushwa nchini TAKUKURU, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Tume ya Taifa ya Dawa za Kulevya na Shirika la Taifa la Utangazaji TBC na vyombo vingine vyote vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninawashukuru sana kwa ukarimu na ushirikiano waliotupatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima kubwa, kabla sijakuomba uhutubie wananchi wa mkoa huu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, ninaomba nikatishe hotuba yangu fupi na sasa niwakaribishe na kuwaleta mbele yako wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa kwa mwaka 2016 waingie uwanjani, huku Mheshimiwa mgeni rasmi ukiwashuhudia wana Morogoro na Watanzania wote wakishuhudia kikosi hiki kikiingia uwanjani tayari kwa kukabidhiwa kazi hii kubwa ya kitaifa katika nchi yetu kwa siku hizo zote 176. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninawaleta kwako wakimbiza mwenge wa kitaifa ili waingie uwanjani huku ukiwashuhudia.
Naam, ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama akiwa anatoa ujumbe wa wizara yake. Kumbuka ni shughuli hizi za uzinduzi wa mbio za mwenge 2016 uwanja wa Jamhuri Morogoro.